Afrika Kusini bana, leo Juni 30 inatajwa kutakuwa kuna operesheni kubwa sana
Kabisa.
Kwenye ile operesheni ya Afrika Kusini ya wao kutetea kazi zao, leo inatajwa inaweza ikawa ndio siku kubwa zaidi, sababu yanafanyika maandamano, na jana nimeona ameanza baadhi ya maeneo ya raia wa Afrika Kusini ambao wenyewe wanaandamana wakitaka raia ambao wapo pale visivyo kihalali, ambao sio raia wa Afrika Kusini, waondoke.
Hakika. Ndio.
Wanajuaje kama huyu sio raia ambaye raia huyu hayupo kihalali?
Na wanasema raia hao ndio wanaosababisha ugumu wa maisha walionayo pale Afrika Kusini.
Wakati fulani imeshawahi kutokea nchi ya Kenya. Naendelewa ukanda ule ambao alikuwa anaongoza Jagwa. Naendelewa. Vivyo hivyo walishawahi kuwafurumusha raia ambao wanafanya kazi kule, wakisema hawa ambao wanatoka katika mataifa mengine wanakuja huku wamekuwa wakiangalia fursa ambazo sisi tuna uwezo wa kuzifanya. Afrika Kusini tunafahamu ni taifa ambalo linapokea watu wengi sana. Sasa kutoka sisi huku, sisi wa Afrika wenzao.
Naam.
Yaani mtu leo hii akitaka unafuu wa maisha anajua nitakwenda Afrika Kusini, tunaita bondeni, nitakwenda
Tunaita bondeni.
Bondeni.
zangu kwa Madiba, huko nitakwenda kufanya shughuli yoyote ile pale.
Ni sahihi.
Sasa wanacholalamikia wenyewe ni kwamba wingi wa watu hapa ndio wamekuwa wanufaika wakubwa wa rasilimali katika nchi yetu. Sasa kuna wale ambao wanaingia wakifuata taratibu, mamlaka anakitambulia, ana passport, ana uhalali wa kuishi hapo, kama ambavyo leo kuna Afrika Kusini wako Tanzania, mfano tu wako Tanzania, na sisi leo kuna Watanzania wanaishi Afrika Kusini. Inawezekana miongoni mwa maeneo ambayo watakwenda kuguswa leo kwenye hayo maandamano, kama serikali haitaweza kuyachukulia hatua ya haraka kuweza kuyadhibiti, tashuhudia maafa makubwa. Kenya ilitokea na tukasema hivi ni sisi kweli Jumuiya ya Afrika Mashariki tunapigana kwa namna hii.
Na ni sahihi.
Leo hii mimi nikiwa na duka Afrika Kusini na nimefuata taratibu, kuna dhambi gani? Kuna Afrika Kusini wako Kenya wanafanya kazi, wako Uganda wanafanya kazi.
Na ni sahihi. Ni sahihi.
Mataifa yetu yanaingiliana.
Na nilipenda sana kitu ambacho Rais Cyril Ramaphosa
Hiyo ndio.
Ramaphosa.
alizungumza jana. Anasema baadhi ya raia wa kutoka katika mataifa kadhaa ya Afrika wako ndani ya nchi yetu kisheria, wanafanya kazi, wanasoma, wameanzisha familia, wamewekeza katika masuala mbali, maeneo mbalimbali ya kiuchumi katika namna ambayo inajenga uchumi wetu na watu wetu. Lakini pia ni watu ambao kwa muktadha huo wana haki ya kupata huduma zote ambazo raia wengine wa nchi yetu wanapata.
Wanapata.
Kwa mantiki hiyo ambazo zimeainishwa kisheria katika katiba yetu ya nchi. Kwa hiyo kuchukua sheria mkononi kwa namna yoyote ile ni kitendo kisichokubalika kisheria na hakina nafasi katika nchi yetu inayotawaliwa kwa mujibu wa katiba na demokrasia.
Sasa kwenye michakato hiyo yote ambayo inaendelea, mataifa mbalimbali ya Afrika yamefanya harakati za kuwaondoa watu wao. Umeona Nigeria wao kupitia serikali wametuma ndege imeenda pale, lakini pia nimeona jana nilikuwa nafuatilia Malawi pia, nimeona Msumbiji pia, wenyewe pia wametuma mabasi yakatoe baadhi ya raia wao kule.
Naam. Nimesikitika sana.
Ghana wameondoka pia na ndege raia wao. Uganda pia na wenyewe hivyo hivyo.
Serikali ya Tanzania pia nayo.
Lakini nilichopenda pia, nimependa ambacho wamefanya Zimbabwe. Zimbabwe mbali na kuwaondoa raia wao, lakini wametangaza baadhi ya unafuu wa maisha kwa raia wanaorejea pale Zimbabwe kutoka Afrika Kusini.
Lakini wakati
Kwanza, mitaji, wale ambao wana mitaji ya biashara hawatatozwa kodi yoyote kuendesha biashara zao katika nchi yao ili kufidia hasara ambayo wameipata wakiwa kule.
Jambo zuri kabisa. Jambo zuri kabisa.
Lakini shule zote nchini humo na taasisi za elimu zimeagizwa kuwapokea vijana wao wote kwenye mfumo wa elimu ili waendelee na masomo yao ambao walikuwa wanasoma huko Afrika Kusini.
Jambo jema kabisa.
Lakini pia kwa wanaorejea na hawana nyumba wala makazi, serikali inaandaa makazi maalum kwa ajili ya raia wake hao nchini mwao ili maisha yao yaendelee. Lakini pia wameanza mchakato maalum wa kitaifa kuwatafutia na kuwafanikishia ndugu zao waliopotezana nao wakutane nao.
Kwa hizo ni hatua kadhaa ambazo Zimbabwe imezitangaza.
Na niliona pia Ghana kuna wafanyabiashara wakubwa wanaomiliki makampuni ambao walitangaza nafasi za ajira kwa raia wote walio wengi wanaotoka Afrika Kusini wanarudi nyumbani.
Sasa hii inaweza ikaenda hivi, raia wameshaondolewa. Inatuweka Afrika kwenye mtazamo gani kuhusu Afrika Kusini?
Kusema kweli, Afrika Kusini kama miongoni mwa mataifa ambayo kihistoria ilichelewa kupata uhuru. Na uhuru wao ulipatikana kwa usaidizi wa kiwango cha juu wa mataifa ya Afrika. Hii kwa taifa la Afrika ya Kusini ni doa.
Doa kubwa sana.
Doa kubwa sana. Ni doa kwa sababu kwa mataifa haya, okay, mimi nimezungumza mara nyingi kwamba hata kama watu hawana nyaraka, lakini taifa la Afrika Kusini, kama ambavyo nimesoma nukuu hii ya rais wa nchi hiyo Cyril Ramaphosa, ni taifa linaloongozwa kikatiba na sheria na taratibu.
Lakini wasiwasi umekuwepo kwenye kauli za viongozi. Wapo wanaamini kwamba ni nyepesi hivi, yani na wenyewe pia wanazungumza kiwepesi, yani hawakemei ile ya kuona kwamba ili jambo hatulitaki, wanatoa kauli fulani ambazo zinaisha.
Mimi nawaelewa katika mantiki kwamba wanajaribu kulinda diplomasia baina ya nchi zetu na hata kama ungelikuwa ni wewe ukawa katika nafasi ya rais, labda makamu wa rais, katika hali ya kawaida hauwezi kuwa na ile sharp opinion, kwa sababu Afrika Kusini ina mafungamano katika SADC, Umoja wa Afrika na hata mwingiliano na hata jumuiya hizi zingine za kikanda, kibiashara na katika maeneo mengineyo. Kwa hiyo hawezi kutegemea kiongozi wa nchi wewe uliye katika nafasi ya kiongozi mkuu kuwa na maoni, lazima kujizuia. Kwa hiyo ni katika muktadha wa kidiplomasia ndio maana unaona wana comment hivyo, lakini bado haiondoshi ule ukweli kwamba wanaoumizwa ni watu wetu. Kwa hiyo deep down inawezekana kabisa kwamba kitu wanachotengeneza Afrika Kusini ni taswira mbaya ambayo inaweza ikaathiri si tu uhusiano na baadhi ya mataifa. Kwa mfano sasa hivi ukiangalia, kwa sababu lazima tukubali pia siasa huwa ina nafasi katika kuamua tufungamane na nani kidiplomasia na tusifungamane naye. Kwa mfano ukiangalia sasa hivi namna ambavyo wa Nigeria wanaizungumza Afrika Kusini.
Ndio nilikuwa nawaza kwamba itafika kipindi sasa tutaanza kuwaona raia Afrika Kusini waliopo nje ya nchi yao Kama sasa sawa, inabidi na wenyewe wasikae
Ghana. Kesho kutwa kwa mfano kuna kadhia kadhaa hazijaripotiwa sana. Wa Nigeria katika siku za karibuni wamekuwa wakifanya mashambulizi ya maneno na hata baadhi ya maeneo mashambulizi ya vitendo kabisa walioko katika Nigeria. Lakini pia nani anayeweza kujua kesi kama hizo zikiongezeka zinaweza kuzaa kitu gani baina ya serikali moja na nyingine. Kwa hiyo inawezekana kabisa kwamba hiki kinaiweka Afrika Kusini yenyewe katika hali ya doa kibara, lakini inaathiri zaidi zaidi sekta zake za ndani. Kwa nini? Kwa sababu nilikuwa nasikiliza mahojiano ya mwajiri mmoja wa kizungu. Anasema kwa zaidi ya miaka 20 aliajiri wa Zimbabwe zaidi ya 20. Na amesema sababu kwamba swala si uzawa, swala si ugeni, swala ni diligence, ni ule umakini wa kazi, ni ile nidhamu ya kazi, ni kule kuwa tayari kwenda extra mile katika kufanya kazi, ule ubunifu, ile heshima ambayo watu wako nayo, maadili, ndivyo ambavyo vinavyofanya waajiri wengi katika Afrika Kusini kupenda kufanya kazi na wageni kuliko wazawa.
Unajua, pamoja na yote, wanacholalamikia ni nini? Changamoto ya ajira.
Ukisikiliza Waafrika Kusini wenyewe wanacholalamikia ni kwamba nafasi za ajira zimekuwa changamoto.
Sasa kama hivi waajiri wanasema leo hii tunapenda kuajiri labda watu kutoka mataifa mengine. Kwa mfano leo hii mwekezaji ambaye yuko Tanzania hapa anapenda kuajiri labda raia wa Kenya. Naelewa kwa sababu ya utendaji wa kazi. Kwa hiyo kama nchi tunapaswa kujitathmini kwanza. Kwa nini idadi kubwa ya watu ambao wanaajiriwa katika makampuni hayo, mbali na kwamba wako raia wetu kwenye makampuni, lakini asilimia kubwa wanaoajiriwa pale na utendaji wa kazi unaonekana ni raia kutoka nje?
Inawezekana ni uhuru ambao umepitiliza kwamba utanifanya nini. Unajua mataifa wenzetu haya, muda wote saa yote unaweza kufanya chochote kile ambacho yani chochote kile ambacho anakitaka. Kwa mfano kama hivi wametishia na leo huenda yakafanyika kweli. Si mara ya kwanza. Afrika Kusini si la kwanza.
Si mara ya kwanza.
Lisha kutokea wakafurumusha hivyo hivyo raia ambao wanaishi katika mataifa hayo.
Ni sahihi.
Tutaendelea kutafuta update mbalimbali kutokea kule, na kama kwa sababu tuna watu ambao wapo kule, tukiwapata, tumeona hapo changamoto kuwapata, lakini tukiwapata tutakuwa na mawasiliano nao tuweze kufahamu kwa leo hali inaendeleaje huko. Lakini mambo ndio kama hayo niliyokuambia.
Sema kitu kimoja kabla hatujatoka hapa niseme. Tangu kuanza kuondoka kwa mimi nachukia sana kutumia neno wahamiaji haramu. Wa Afrika wa kutoka katika mataifa mengine. Sijasikia hata siku moja kwamba zile nafasi za ajira, yale maduka waliokuwa wanamiliki, zile saluni walizoacha sasa zimegeuka automatically kuwa mali ya Waafrika Kusini. Sijasikia ule udaktari, ule udereva, ule ulinzi waliokuwa wanafanya kwamba sasa moja kwa moja wale wameajiriwa. Na yule mzungu amezungumza, yule mwajiri wa kizungu amezungumza kitu kilichoniogopesha sana kwamba hata kama wageni wote wakiondoka, binafsi siko tayari kufanya kazi na
Waafrika Kusini.
Oho, hatari kweli kweli.
Iliniogopesha sana ile.
Ni lazima tujiulize. Kama nchi lazima tukae tumetathmini kwamba kwa nini.
Kwa hiyo ni muhimu sana kukaa kama nchi kwamba kwa nini tufikie hatua ya kuwa na raia wetu wa nchi hii ambao wamekosa imani na raia wenzao kwa kiasi cha kufika hatua kwamba wale wa kigeni wakiondoka hawako tayari kutoa nafasi hizo hizo
Kwa watu wengine.